Mtazamaji wa YouTube channel ya Wasafi Media, baada ya kuzungumza na mzee Charles Bitea ambaye ni baba yake mzazi na Atulinda pamoja na Anet Bitea, tumezungumza pia na shangazi wa marehemu. Atatuambia jina lake na jinsi ambavyo amepokea msiba huu na mahusiano yake kati ya marehemu Anet pamoja na Atulinda. Pole sana mama.
Asante dada.
Jina lako?
Naitwa Elita Kashangaki.
Elita, tunatamani kufahamu jinsi gani ambavyo uliofahamu Anet pamoja na Atulinda.
Aneti na Atulinda ni watoto wa kakaangu kama alivyosema yeye. Mimi ni shangazi yao. Lakini walikuwa ni watoto, ni marafiki zangu sana, kiasi kwamba kweli tumeumia sana. Tumeumia kupokea msiba huu.
Pole sana.
Asante.
Na taarifa hizi ulipokea ukiwa hapa hapa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, na ilikuwa ni saa ngapi?
Mimi nilipokea kwenye muda wa saa 7 ndo tuliposikia kwamba meli imeanguka, I mean ndege imeanguka, na tukaambiwa kwamba na watoto walikuwemo mle ndani. Basi baadaye tukaendelea kusikiliza kwamba itakuwa vipi, ndio baadaye jioni tukaambiwa kwamba wamekufa baada ya ndugu zetu kwenda Bukoba kule kuangalia kwenye tukio, ndio akatuambia amefariki.
Pole sana. Tulitamani kujua pia labda mara ya mwisho wewe kuzungumza na hawa watoto wa kakako ilikuwa lini na kitu gani hasa ulizungumza nao kama watoto wa kakako?
Mimi ambaye mmoja kwa sababu anakaa Morogoro, mwingine Aneti yuko hapa. Niliongea naye na Aneti wakati nilikuwa nahitimisha msiba wa mume wangu tarehe 9 mwezi wa 10. Aneti alikuja na watoto wake nyumbani. Basi hapo mimi ndo nilikuwa mwisho kumuona.
Na tunafahamu pia mashangazi ni watu wa karibu sana na watoto wa kaka zao, hususan watoto wa kike. Unaweza ukatuelezea kwa uchache Anet na Atulinda walikuwa ni watoto wa design gani kuanzia kipindi wanakuwa mpaka wakawa watu wazima na kuanzisha familia zao?
Kwa kweli ni watoto wakarimu sana. Ni watoto ambao wanapenda watu. Ni watoto wacheshi ambao wanafurahia watu. Ni watoto ambao ni wazuri, nashindwa hata niwaelezee kiasi gani ninavyowaelewa, lakini wamekuwa vizuri, wana adabu, yani wako vizuri tu. Yeah.
Pole sana shangazi.
Asante sana.
Bado tukiwa katika eneo hili la zinazofanyika shughuli za msiba wa ndugu zetu wawili hawa, Atulinda pamoja na mdogo wake Anet Bitea, katika eneo hili la Sinza Mori, tumekutana na wifi yao na marehemu ambao yeye kaolewa na kaka yao. Atatuambia anaitwa nani na ndugu zake hawa mara ya mwisho alizungumza nao lini. Pole sana.
Asante sana.
Jina lako?
Mimi naitwa Flora Matunda Bitea, ni wifi wa Atulinde Bitea na Anet Bitea.
Mara ya mwisho labda unazungumza nao walikuambia wanaenda Bukoba kwa ajili ya shughuli gani?
Bukoba tulikuwa pia tuna msiba, kwa walikuwa naenda kusapoti mazishi kule, ndio. Kwa hiyo wakatuaga vizuri asubuhi, kila mtu alituma message kwa sababu mwingine alikuwa huku lakini baada ya muda nikasikia taarifa kwa mtu mwingine kwamba ndege imeanguka, kwa sababu sikuwa nimeingia kwenye mitandao. Kwa hiyo hapo ilikuwa mida kama saa 4:30 hivi. Kwa hiyo toka muda huo familia haikutulia kabisa. Yaani ilikuwa ni shock kubwa sana sana, kwa sababu ndugu zetu wote wawili wako humo ndani na hatujui hatima yao kwa muda huo, tumesubiria bado. Ilikuwa ni kazi sana.
Na tumeambiwa Atulinda alikuwa ni mkazi wa Morogoro, lakini Anet alikuwa ni hapa hapa Dar es Salaam. Labda kwa upande wa Anet, mara ya mwisho ni lini ambapo ulionana naye?
Wifi Anet nimeonana naye siku ya graduation, nilipita Feza nikamsalimia tu kwa nje, nilikuwa nakimbilia kazini. Alikuwa na graduation ya, yani kwa jana yake, graduation ya mtoto wetu ambaye pia ni mtoto wake anaitwa Wallace Mutayoba. Yes.
Graduation ya kidato cha 4 au darasa la 7?
Ya darasa la 7. Kwa hiyo nilipita tu kumwambia kwamba wifi napita naenda kazini, ila all the best.
Okay. Na labda Atulinda lini uliwasiliana naye?
Yaani before kukuaga labda mkaongea kwa urefu.
Atulinda niliwasiliana naye kama siku 3 au 4 nyuma, alikuwa ananipa maagizo ya kitu cha mtoto wake ambaye pia mimi ni shangazi yake.
Mtazamaji wa YouTube channel ya Wasafi Media, ni ajali ya ndege la shirika la Precision ambalo limekatisha uhai wa ndugu wa damu moja Anet pamoja na dada yake Atulinda Bitea ambao walikuwa wanaelekea mkoani Kagera kwa ajili ya mazishi ya msiba wa baba mkwe wa dada yao. Kama ulivyomsikia baba wa marehemu, lakini vile vile tumezungumza na wifi wa marehemu bila kusahau shangazi wa marehemu, na taratibu za mazishi zitafanyika katika mkoa wa Kagera ambapo atatangulia kuzikwa dada Atulinda Bitea ambaye atazikwa siku ya Jumatano, na siku ya Alhamisi atazikwa mdogo wake Anet Bitea huko huko mkoani Kagera. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Suma Isaac, nyuma ya kamera ni Restituta Fiso.